Mabaraza ya madiwani yanafutwa, si tuna historia na nchi hii? Yalishawahi kufutwa mabaraza na ikawekwa tume ikasimamia, na mambo yakawa mazuri zaidi kuliko ilivyokuwa mabaraza hayo kwenye mikoa mingine. Kwani wataalamu wa serikali kuna shida gani?
Ripoti hii ni kutokea mkoani Katavi ambapo mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesikitishwa na baadhi ya viongozi wa halmashauri ya wilaya Tanganyika kujihusisha na uchochezi wa migogoro katika eneo lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji Luhafwe lenye ukubwa wa hekta 46,000 sawa na ekari 115,000. Hali hiyo imejitokeza baada ya RC Mrindoko akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama mkoa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi Idi Kimanta kufanya ziara ya kutembelea eneo hilo na kukutana na taarifa ya eneo moja kumilikishwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Awali mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu amemwambia RC Mrindoko kuwa katika eneo hilo halmashauri imepokea fedha kutoka kampuni mbili ambazo ni Seedland na Meru Agro, kitendo ambacho kinaleta ugumu kwa eneo hilo kuendelezwa. Kufuatia hatua hiyo, RC Mrindoko amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika Shaban Juma kufika ofisini kwake Novemba 20 akiwa na nyaraka zinazoonyesha ramani ya eneo la Luhafwe na mikataba yote ya uwekezaji walioingia na wawekezaji ikiwemo kiasi cha fedha halmashauri ilizolipwa.
Tumesikitishwa na hiyo hali tuliyoiona hapa. Wataalamu wanavyojieleza, unaona kabisa kwamba hakuna ile teamwork katika kufanya hili jambo. Hakuna teamwork, ndio tulichokiona, na kama ipo tutakuja kuona. Agizo langu mkurugenzi mtendaji kwa jina lake na muhitaji tarehe 20 ya Juma, ni siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi ofisini kwangu. Yeye pamoja na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa eneo hili, kamati ya usalama utakavyoona inafaa, kamati ya usalama ya wilaya, na mimi nitakuwa na kamati ya usalama ya mkoa, lakini wataalamu wa ardhi, wanasheria na wataalamu wengine utakavyoona inafaa wanaohusika na mgogoro huu wanaotokea halmashauri ya Tanganyika wafike saa 3 asubuhi ya tarehe 20 na mkurugenzi mtendaji kwa jina lake akiongoza upande wa wataalamu wa halmashauri. Lakini swala lingine nimeona hapa kuna gap kubwa. Afisa uwekezaji yupo hapa? Unaelewa nini kuhusu ile eneo? Anyway, nisikupe nafasi. Nataka nielekeze maelekezo kwamba huyu afisa uwekezaji ni lazima yeye pamoja na kamati nyingine zozote, kamati za wataalamu wa ardhi, kamati za uwekezaji na kamati nyingine mtakazoziunda kwa ajili ya masuala ya huku, lazima afisa uwekezaji ashiriki kikamilifu na awe na taarifa sahihi. Mgongano uliotokea hapa, kama mngekuwa mmejipanga vizuri usingetokea mgongano. Lakini inaonyesha kabisa kwamba halmashauri hii hamjajipanga vizuri, na ndio maana mnagonganisha watu kwenye swala la ardhi. Hatutakubali hata kidogo. Tumetoka kutatua migogoro ya mawaziri 8 ya ardhi, mnataka kutuletea migogoro mingine tena tuanze kuipeleka mpaka serikali kuu. Hatukubali hata kidogo, hilo nataka mlielewe kabisa. Hatukubali kuletewa migogoro isiyo ya lazima. Na kama wapo watu wamefikiri watatuletea migogoro isiyo ya lazima kutufanya tusifanye kazi nyingine za maendeleo, tuje tutatue migogoro, hatutawaacha salama. Tutawachukulia hatua, tena sio hatua za kusema kaa pembeni utupishe utusubirie. Sio hatua hizo, tutachukua hatua kali, kwa sababu mnaturudisha nyuma kwenye maendeleo. Eneo la uwekezaji tumeshalitangaza sana na tumekaribisha wawekezaji mbalimbali. Kwa nini nyewe wataalamu mnashindwa kuliweka vizuri? Kwa nini? Na hapa kuna utaalamu wa kila aina, utaalamu wa ardhi, utaalamu wa sheria, upimaji, survey, mipango miji, ardhi na kila kitu. Weka mambo yote humo. Wanaosoma hicho chuo cha ardhi wote wako humo. Wanaosoma maendeleo ya jamii mko humo humo kwenye CMT. Mnashindwa namna gani? Na nataka siku hiyo mniambie kama CMT imeshindwa kuhandle swala hili, wala hatutasita kumshauri mwenye mamlaka kuifuta CMT yote ya Tanganyika na tukaanza upya. Kama mabaraza ya madiwani yanafutwa, si tuna historia na nchi hii? Yalishawahi kufutwa mabaraza na ikawekwa tume ikasimamia, na mambo yakawa mazuri zaidi kuliko ilivyokuwa mabaraza hayo kwenye mikoa mingine. Kwani wataalamu wa serikali kuna shida gani? Wale walikuwa ni wachaguliwa wa wananchi na waliwekwa pembeni na kamati ikafanya kazi. Tume, si mnajua hilo eneo? Sasa kuwatoa watumishi wa umma kwani inachukua sekunde ngapi? Si swala la kutamka tu. Siku hiyo mkija mniambie kama mmeshindwa kufanya kazi Tanganyika kwenye mkoa huu wa Katavi, wala hatutasita kushauri mamlaka inayohusika iondoe CMT nzima na tuanze upya. Tumeelewana?
Lakini najua pia kuna wengine sio CMT, kwa maana sio wakuu wa idara, ni hawa wasaidizi hawa. Napo kuna vivuruge kati yake hapo. Wanaovuruga kwamba haya mambo yaharibike, mkuu wa idara aonekane afanye kazi, mkurugenzi afanye kazi. Tunawajua kwa sababu vyombo vyetu viko macho na vinafanya kazi. Mkija siku hiyo mje na hiyo ripoti. Nawaambia hivi, hatutasita kuzishauri mamlaka zenye maamuzi kufuta CMT nzima ya halmashauri ya Tanganyika, kwa sababu hatutaki migogoro, na mnaonekana hapa wazi wazi kwamba mmeshindwa kujisimamia wenyewe na mnataka sisi mkoa ndio tuwasimamie, na wakati sisi mkoa tunayo majukumu pia ya kimkoa, sio halmashauri moja. Hatuwezi kuishi kwenye maisha ya namna hiyo. Mkija siku ya Jumatatu tarehe 20 mmeshindwa kusimamia, na tutaona kwenye hata nyaraka mtakazowasilishwa. Mmeshindwa kusimamia, mmeshindwa kujiongoza, na wakati mna mamlaka ya kufanya hivyo. Hatutasita hata kidogo kutoa maoni na ushauri kwa mamlaka. Na kabla hatujatoa maoni kule na ushauri, mimi mwenyewe nitakuwa nimeshatoa maelekezo hapa, maisha yaende namna gani. Mamlaka hayo ninayo na nitayafanyia kazi siku hiyo.